Mauritania walifanikiwa kupata matokeo kwenye mechi ya pili leo ya marudio, na wao walishinda kwenye dakika 90 za kwanza, lakini dakika 90 zilipokwisha ilitakiwa lazima mmoja awe mshindi wa jumla. Kwa hiyo wamekwenda kwenye matuta, wameondolewa. Mimi nafurahi kwamba tuna timu nzuri, vijana hawa wengi pale ni under 20. Mkiangalia majina makubwa mlioyazoea Taifa Stars hawakuwemo leo. Kwa hiyo ni timu yetu mpya tunaitengeneza, tunaamini itafanya vizuri mbele ya safari. Lakini haya ni mashindano ya kuqualify kucheza CHAN. Sisi ni wenyeji mwakani tutakuwepo, lakini tulitaka tuwepo kwa kuqualify, sio kwa sababu ni wenyeji. Kwa hiyo ni hivyo tu, lakini tuwapongeze vijana wetu, tuwatie moyo. Ni kweli leo hatukufanikiwa kushinda kati yetu na Sudan tukijumlisha mechi zote mbili, lakini mpira unaendelea, ndio football.
Tukizungumzia vijana wa
Kuandaa kikosi, ndio maana tuliita kikosi hiki, majina makubwa kama hayakuwepo. Pengine unaamini ingekuwa ndio ile full squad kabisa, mkopo wa kutosha hii leo wasingechomoka hawa Sudan?
Ayo, kwa sababu wale wengine si hawakucheza. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba wangekuwepo wale wasingechomoka kwa sababu hawakucheza. Lakini ninachosema wale wakubwa ambao ni zaidi ya miaka 20 ni wachezaji wazuri na wenyewe tuna timu nzuri, isipokuwa tu kwenye mechi hizi mbili na Sudani kwa maana ile mechi ya kwanza ya Mauritania na hii ya kurudia hapa Dar es Salaam, tuliamua kutumia hawa vijana wadogo, ndio tunajenga timu nzuri mpya kwa ajili ya CHAN mwakani, lakini pia kwa ajili ya AFCON. Waendelee kujitokeza. Leo hatukuwa na watu wengi sana. Inawezekana kwa ajili ya tabia yetu, lakini kama nilivyowahi kusema huko nyuma, tuendelee kuipenda timu yetu ya taifa. Unajua support ni kitu muhimu sana. Watu wakijaa wengi uwanjani, wachezaji wanapata nguvu, wanajituma zaidi uwanjani. Kwa hiyo Watanzania waendelee kutokea kwenye michezo ya timu ya taifa, wasiogope matokeo. Haya matokeo ndio wana michezo wenyewe. Yaani utegemei kila siku uwe unashinda. Kwa sawa jamani, si imetosheka.
Kwa kweli bado ipo kazi kubwa inayotakiwa kufanywa katika maandalizi ya timu. Labda pengine kwa kuwa walichukua wachezaji ambao hawakutengeneza composition nzuri, ni lazima tujipange tena vizuri kuweza kushiriki vizuri mashindano haya.
Lakini kwa hao ambao wamecheza leo, kiwango chao umekionaje kwa upande wako?
Wamecheza vizuri kwa maana kwamba tumeweza kupata goli, lakini kimsingi tulitakiwa tupate goli zaidi ya moja. Kama unavyoona kipindi cha kwanza tumetengeneza nafasi nyingi, lakini concentration haikuwepo.
Kadi nyekundu imeathiri labda mipango ya mwalimu?
Definitely lazima kadi nyekundu ukipata ikuathiri, kwa sababu kwanza aliyeingia alikuwa ni striker ambaye alikuwa ndo anaenda kuhold mipira. Sasa kuna vitu ambavyo viko tu technical, mimi sitaki kutoa comment yoyote, nadhani muongee na benchi la ufundi.
Kiwango cha Aishi Manula.
Timu yote imecheza vizuri. Mimi huwa sipendi kuzungumzia individual player, kwamba timu imecheza vizuri, wameperform, wakipata nafasi ya kujiandaa vizuri zaidi watafanya vizuri.
Tumefuzu moja kwa moja kwa sababu Tanzania ndio wenyeji. Ukiangalia na performance ambayo tumeonyesha katika michezo hii miwili, unazungumziaje? Kuna kitu ambacho kinaonekana huko mbeleni Tanzania tunaweza kukifanya?
Bado tuna timu nzuri na vijana wote kama ulivyoona ni ambao bado wana nafasi ya kuendelea kufanya vizuri. Asanteni sana.